Yes, dada wa taifa Mange Kimambi ametoa ya moyoni kuhusiana na mahusiano mapya ya Tanasha Donna, ambapo tunafahamu kwamba Tanasha ni baby mama wa msanii Nasibu Abdul, lakini wengi tunamfahamu kwa jina la Diamond Platnumz. Umeona bwana. Na hii imekuja baada ya kuachwa vibaya Tanasha na Diamond Platnumz, na tumeshuhudia amekuwa na maisha yake kwa muda mrefu sana akilea mtoto wao, ambapo imekuwa ikisemwa na watu wa karibu sana na Tanasha kuwa hata matumizi tu hapati kutoka kwa baba wa mtoto ambaye kwa sasa yuko zake Marekani akiendelea na ziara yake, huku tukishuhudia baadhi ya matukio ambayo watu wamekuwa wakiyatafsiri vibaya, ambapo tuliona baadhi ya clips ambazo zilimuonyesha Diamond Platnumz pamoja na meneja wake Sallam SK wakimwaga fedha kwa mashabiki ambao walikuwa wanatamani sana kumuona Diamond Platnumz. Wakati huo tunaambiwa kwamba baadhi ya watoto wake wanasafa kwa kukosa matumizi kutoka kwa baba ambaye ni Diamond Platnumz, lakini tunamshuhudia upande wa pili akiwa kwenye ziara yake akimwaga fedha kwa mashabiki ambao wanafuatilia mziki wake. Can you imagine? Anyway, tuachane na hayo. Issue kubwa ni kwamba Tanasha ameweka wazi kwamba yuko tayari ndani ya mahusiano mapya, na moja kati ya watu ambao wameonekana ni msanii mmoja mkubwa sana kutoka nchini Nigeria ambaye kwa sasa yuko na Tanasha kiurafiki wa mapenzi. Wanakwambia huyu ni rafiki yangu kimapenzi. Kwa hiyo Tanasha tayari ameshapata rafiki yake kimapenzi ambaye ni msanii kutoka nchini Nigeria. Umeona bwana. Na Tanasha ameshare picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikionyesha wakila bata maeneo mbalimbali ikiwemo Dubai na sehemu zingine nyingi sana. Umeona bwana. Na mtu wa kwanza ambaye amejitokeza kusapoti mahusiano ya Tanasha ni Mange Kimambi ambaye ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alichokisema Mange Kimambi ni kwamba don't play with my girl Tanasha, she has lived up big time. Ako zake Nigeria sasa, ako na Omah Lay ambaye ni msanii kutoka Nigeria ambaye anasadikika kwamba ndiyo mtu wake sasa hivi na Tanasha. Umeona eh? Akaongeza kwa kusema si mnajua pesa za wanamuziki wa Nigeria ni ndefu. Sasa hivi Tanasha ataanza kuvaa maguchi na makeno. Dakika hii naandika hii posti, wako zao Mombasa wanakula raha. Hivi mnajua ma ex wadai wote wame level up, aliyeshindwa ku level up ni Bitu Kinao tu. Hivi ile show yao ya Netflix ya Rich and Famous ilikufia wapi? Oh, nimesahau ni Young Rich and Famous, Young Young Young. Kauliza kama swali akawa ame mention hilo jina Young Young mara tatu. Umeona bwana, alafu kaeka emoji kama ameziba macho hivi kama anacheka fulani hivi. Na mtu ambaye alikuja ku comment kwenye post ya Mange Kimambi ambayo ilikuwa ina support mahusiano ya Tanasha alikuwa ni Karima Story ambaye aliandika sema kaka atakuwa anaumia, atuonyeshe wifi yetu mpya, alafu akaeka emoji kama anacheka, akasema mama watoto wake Tanasha hana habari naye tena, yuko zake huko anakula bata. Umeona bwana, kumekuwa na mahusiano ya wasanii ambao wamekuwa wakiachana na kumekuwa na rumors za baadhi ya wasanii kutokuhudumia watoto wao ambao wanawapata kutoka kwa baadhi ya wanawake kama Diamond Platnumz ambavyo anasemekana kwamba hamhudumii kabisa mtoto wake kutoka kwa Tanasha. Lakini Tanasha sasa hivi yuko zake happy, yuko na mahusiano na msanii kutoka Nigeria. Umeona bwana. Sasa njoo kwenye comment alafu niambie kuhusiana na mahusiano ya Tanasha mapya na kitu ambacho amekizungumza Karima Story pamoja na Mange Kimambi. Na kusubiri kwenye comment alafu zungumza chochote kwa hii couple, unahisi itadumu? Yes, hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul.